Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, MWIJAKU kumbe anafuatilia sana mahusiano ya PAULA na RAYVANNY eh?
Nani?
MWIJAKU.
Yeah, of course sana anafuatilia.
Eh?
Anafuatilia, anajua kwa sababu toka zamani nishawahi kuliongelea hilo swala na kusema kwamba PAULA sasa hivi anajiachia, anapiga picha na mwanaume mbele ya mamake, kitu ambacho sio kizuri, mpaka ifikia point akalia, akatoa machozi.
Akalia.
Kwa hiyo alilia kabisa.
Hivi ni kweli MWIJAKU aliliaga?
Kwani uko unaga video? Alilia kabisa.
Ah, mimi niliona, si ndio nasema alilia? Kweli machozi?
Kama ulimwona analia alafu alilia, alilia kabisa.
Au ilikuwa ni acting?
By the way,
Yaani inamaanisha alilia kutoka ile moyoni kwamba mtu analia.
alikuwa anamaanisha kwa sababu alikuwa anamaanisha, japokuwa ni Bongo Movie pia na yeye ni mwigizaji.
Au alikuwa ni acting?
Tunaweza kusema kwamba alikuwa kwenye moja ya kazi yake anakumbushia ya uigizaji, lakini hiyo siku alilia kabisa kwa kumaanisha, anasema kwamba mtoto anakuwa na confidence, mtoto anakuwa bado hajawa na akili ile, lakini mama anamwachia, wanakumbatiana mbele yake, mama anatazama. Kwa hiyo yeye kama baba anasema mimi na mtoto wa kike, kwa sababu haya watoto wanakuwa wanayakuta, wanayaona watoto wetu, kwanza kujifunza.
Sasa mimi na mtoto wa kike niniumiza. PAULA anapata milioni 1 kweli ya kumfutia mama yake tattoo, ametoa wapi?
Ametoa wapi? Kwa mama hata uulizi mtoto akatoa wapi pesa, kwamba huyu pesa umetoa wapi? Unajua sometimes ni point by the way.
Hasa point gani? Kwa sababu
Kwa mfano amekuja na milioni, uulizi umetoa wapi?
Au sasa najua yuko na RAYVANNY.
Hapana, yeye ni uhakika gani ipo na RAYVANNY? Unajua RAYVANNY ni kama vile tu ni kitu fulani, lakini ana series ya watu kwamba mimi sipo na RAYVANNY. Kanae muulize RAYVANNY ndo amekupa hii pesa, muulize hata RAYVANNY, RAYVANNY umempa hii pesa. Kwa hiyo hapo kidogo unakuwa unamlinda mama yako, mtoto wako.
Sasa wewe unajuaje kwamba Kajala kufanya vile? Unajua nyie ndo sasa na wakina MWIJAKU wale wale.
Si ndo hapa sasa MWIJAKU, yani MWIJAKU alichokuwa anaongea mpaka analia kwamba mtoto anakuja mpaka analipa bili ya mama kwamba mfuteni tattoo, analipa milioni 1. Akawa ni mama hata ulizi labda kwa nini kali.
Anauliza, lazima aulize. Lazima aulize.
Sasa kwanza pale angegoma kwa sababu ametoa mtu wa kumfuta tattoo, akasema shilingi ngapi unafuta kwa hela kadhaa, umetoa wapi hiyo pesa? Ah, hapana. Hebu nenda kwanza tuongee na huyo hapa.
Huwezi ukajua labda alimfukuza mara ya kwanza, mara ya pili ndo ile akaonyesha video.
Huenda, lakini amina haikufanyika hivyo. Kwa hiyo MWIJAKU alivyokuwa analia anasema kwamba watoto wa kike mama unashindwa kuwa karibu na mtoto wako kujua, kwa sababu unaweza kumwambia mimi mama si unajua mpenzi wangu, kumbe ana watu tofauti. Mimi nipo nenda kwa RAYVANNY, kumbe nenda kwa mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kabisa kulia kwa MWIJAKU alikuwa anamaanisha kwamba mimi na mtoto wa kike, kesho mtoto anakuwa anawaona maisha ya mastaa, naye anaweza kaja akakua akawa na tabia za ovyo ovyo. Kwa hiyo kitendo cha kulia alikuwa anamaanisha kabisa. Wala mimi sishangai, yuko serious kabisa na alifanya vizuri kukemea. Unajua lazima watokee wachache wa kuweza kuzungumzia vitu kwa watu viweze kuisha tabia za ovyo ovyo wale watu wanaozifanya ziishe. Kwa hiyo naamini next time unakuwa unajiuliza, of course tukifanya hivi watu huwa wana react sana, wanakemea. Kwa hiyo kwa kutulia.
Bwana, MWIJAKU ameweza kuandika hapa ujumbe kuhusiana na mahusiano ya RAYVANNY na PAULA, na imehusisha hapa DIAMOND bwana kwa ubaya.
Okay.
Inavyoonekana MWIJAKU ye bado anaamini kwamba DIAMOND ni mtu fulani ambaye akikuona una chuma kipya kizuri lazima akuchukulie.
Okay.
Wanasema bwana DIAMOND alimchukulia Director Ken mkewe, ndio maana Director Ken akatoka, na MWIJAKU ndo anaamini hivyo.
Yeah.
Lakini vile vile juzi hapa aliweza kuposti kwenye Insta story yake kale ka dada kale kanani kale ka Francia.
Kanani? Okay.
Anaitwa nani?
Flancia.
Francia. Francia 44.
Okay.
Aliweza kumposti Kalima story akasema kwamba oh, bwana ameona RAYVANNY ana chuma kipya kizuri kirembo kitoto kidogo. Naye ameamua kutafuta mtoto mdogo.
Sawa.
Sijui nini, tukasema haina shida, si mradi kila mmoja anatafuta kile roho yake inapenda, au sio?
Sawa sawa.
Sasa hapa MWIJAKU bwana amekuja na kuandika kwamba RAYVANNY, kama unampenda PAULA wako na mahusiano yako unataka yafike mbali, basi kaa mbali na Mwambino, yasija kakukuta yale ya Director Ken.
Okay. Kwa kama unampenda PAULA, kwa hapo unajua hawa ndo tutakuwa nasema kuna Baba Levo atakuja apigwe na RAYVANNY na Harmonize. Kuna MWIJAKU atakuja apigwe na DIAMOND. Au kama sio kupigana, sababu kupigana hao ni watu wazima, kufungwa.
Kwa sababu unakuwa mtu unamchafua na watu, kwa sababu unajua unatumia platform yako alafu
Ndo yale ya Wema. Unatumia platform yako kubwa, alafu unasema kwamba virus
Inaruhusiwa.
inaruhusiwa.
Unajua yani hicho kitu kinakuwa watu, unajua kuna watu ambao wanamfuatilia MWIJAKU na kuna mkuu wa mkoa wa Dodoma ni wamesoma na MWIJAKU. Sasa yule anasema kwamba huyu tumesoma naye huyu mimi alikuwa ni MWIJAKU anasema huyu mimi muulize mimi nilikuwa vipanga darasani. Kwa mtu kama yule anamfahamu MWIJAKU ndani nje, alafu anakuja anapost taarifa za DIAMOND kwamba DIAMOND anachukua wanawake, alafu DIAMOND asili ameshakuwa mtu mkubwa, ni CEO, ni bosi, alafu unakuwa unamchafua hivyo kwamba anachukua wanawake za wasanii wake, vitu kama vile, inakuwa sound. Kwa hiyo inakuja kusababisha kuleta tafrani. One day ndio kuja tuone watu wanapigana hivyo, mtu anawekwa ndani wasema kwamba jamaa ana roho mbaya amemfunga MWIJAKU, kumbe umemchafua mpaka amefikia point sasa jamaa amekereka, amesema kwamba hapana, mimi acha
Ni kama vile kalivyokuwa nani Katanasha. Akasema bwana, naona sasa utani ule umezidi, umevuka mipaka, wacha kwanza nikuweke ndani kidogo upumzike.
umezidi. Yeah. Useme ndio maana kwambia, nilikuwa namsikiaga siku moja Liziwani alikuwa anamuelezea kuhusiana na babake, anasema babake mimi bado ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete bado ni rais. Anasema kwamba mimi nilikuwa nachukia sana kipindi kile hajawa hata mbunge wa Chalinze, alikuwa anasema kwamba mimi nilikuwa nachukia sana kumuona baba anatukanwa mitandaoni, yani na mind, anasema baba ana mamlaka. Yaani baba ana mamlaka hata kufunga mitandao yote ya kijamii Tanzania. Lakini mbona baba anawaacha watu wanamtukana, wanamkosoa. Yaani wanamtukana mtandaoni kiasi kwamba yani mpaka mtoto ana mind. Baba alikuwa anamwambia kwamba hivi, mwanangu, ukiwa kiongozi nitakuwa kwa mvumilivu na mstahimilivu. Na wewe utakuja kuwa kiongozi, haya mambo utayaona. Kwa hiyo ukiendeshwa na pressure ya watu, leo ameongea hivi, ukaja juu ukasema ni mfunge, utafunga wangapi mwanangu? Kwa hiyo utajikuta unamalizia watu gerezani unakosa kuongoza. Kwa hiyo inabidi sometime kwenye uongozi
Unakuta unageuka kuwa mkuu wa magereza.
Kwa hiyo unajikuta wewe ni mtu ambaye unakuwa kila mtu anayekutukana, kwa sababu utamfunga huyu hapa, atakutokea mwingine sio kwamba amemfunga huyu bila kosa, atatukana pia. Umeona? Atakuja naye utabidi utamkamata kwa sababu tu na mamlaka. By the way na mamlaka, mwambie by the way na mamlaka kusema kwamba mtandao kuanzia sasa hivi Tanzania ifungwe, lakini sio kwa kiasi hicho mwanangu. Unapotukanwa kuwa mvumilivu, kuwa mstahimilivu. Kwa hiyo unapokuwa umeshakuwa mtu mkubwa kwenye jamii, sometimes vitu vingine vipuuzie. Huenda DIAMOND anaishi na hiyo nadharia ya kwamba sio kila kitu kichukulie serious.
Seriously.
Na Liziona akasema kwamba yeah, by the way nimekuja na mimi kuingia kwenye bunge, nimeweza kuona changamoto, unatukanwa lakini unajua sasa nifanye nini hapa? Kwa hiyo nitafunga wangapi? Mpaka sasa nimeshajifunza kwa maneno ya mzee ambaye alikuwa ananiambia. Kwa hiyo ukiwa msanii, ukiwa mtu yoyote ambaye ni popular kwa watu, inabidi sometimes vitu vingine jifanye kama vile uvioni.
Kweli.
Watakutukana wafanye nini, lakini siku inapita kwa sababu wataongea leo, kesho hawataongea. Ila sometimes sio vizuri. Kwa sababu unaweza kufikia point mtu akakuchukulia hatua kweli, alafu ukaanza kusema huyu jamaa ana roho mbaya. Kwa sababu DIAMOND ndo unajua ndo hata kipindi cha Tanasha alimsamehe MWIJAKU. Yeye ndo alimsamehe. Umeona, lakini Tanasha alikuwa aachana naye kwa sababu anajua kwamba ni matatizo tu hapa jamaa, sometimes anatafuta chochote aweze kupata, apate kula, maisha yaende.
Kwamba Tanasha acha.
Akawa amemsamehe.
Da,